Oh yes, oh, it's another beautiful day. Zari the Boss Lady hajatupumzisha kabisa. Ukimtizama kiukweli utakubaliana na mimi kwamba hata iweje, yani even if Zari the Boss Lady ana watoto wa kutosha, lakini ukimtizama ni kama hata bado hajazaa mtoto mmoja bwana. Kiukweli amekuwa anajitunza sana. Sasa leo amekuja na kali, yani ametamba, amefunguka mwenyewe the way ambavyo anajiona. Hivi ushawahi kujiuliza Zari huwa anajichukulia vipi? Leo ameamua kukujibu na ametamba pia kwa urembo ambao yupo nao. Wako dada zetu mjini bwana, ukiwatizama bado hawajazaa hata mtoto mmoja, lakini ndo vile tena ukiwacheki kutokana na matunzo, sijui niweke hii. Anyway, hii ni waachie wenyewe, mnajuaga sababu kwa nini mtu hajazaa mtoto hata mmoja alafu amechoka ile mbaya. Lakini ukimtizama Zari the Boss Lady bwana, ni kama ndo kwanza kabisa jua la asubuhi. E bwana, tumetoka ku celebrate Valentine Day, tuna siku kadhaa tu hapa zimepita na maisha yaendelee, lakini nikwambie tu ukweli kwamba inawezekana wewe kwako Valentine Day imeisha, ila kwetu sisi, yani Zari the Boss Lady yeye bado anaendelea kucelebrate, na mwezi huu wa pili wote ni mwezi wa makopa kopa. Zimepita pia siku kadhaa ambazo kwenye Valentine Day tumeshuhudia mambo mengi kutoka kwa Bi Mama Mama Zari the Boss Lady mwenyewe kutokea UG Uganda, akitukomesha na shemera mpya ambaye yeye mwenyewe alifunguka eti kwamba jamaa ni best friend wake tu wala sio boyfriend wake kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunafikiria. Sasa na mimi natamani pia kupata rafiki wa namna hii kama ambaye Zari the Boss Lady amekuwa naye, rafiki ambaye mna kiss, rafiki ambaye anakushika kiuno, rafiki ambaye mnapitiliza yale mazingira, rafiki ambaye eti unaweza kumletea chakula aje kula sehemu ambapo amekaa alafu ukapiga na magoti, au vipi? Nimependa aina ya majibu ya Zari, amemuita rafiki bwana. Sasa marafiki kama hawa nafikiri hata mimi na deserve bwana. Kwa nini awapate Zari peke yake? Au jamaa yetu hapa ambaye tuliambiwa ni shemeji. Sasa baada ya kupita tarehe 14 ambayo tulikuwa tunasubiri siku ya pete kati ya Zuchu pamoja na Chibu Dangote, kimya kikawa kimetanda, show ikapigwa, lakini hakukuwa cha pete wala nini. So tukawa kama tumepigwa na kitu kizito hivi. Zari bwana pia naye amezima, yani lile penzi lake sasa hivi kidogo amelipumzisha. Ndio maana kuna raia walikuwa wanadai kwamba inawezekana Zari bwana ukawa unamkomoa tu Diamond Platnumz baada ya kuona ametangaza kama atamvisha mtu pete. Unafikiri kama usiku ule Diamond Platnumz angemvisha Zuchu pete, ingekuwaje mtazamaji kwa Zari the Boss Lady? Labda na yeye angevishana pete na jamaa ambaye alidai ni best friend yake wa muda. Nimeambiwa kuna jamaa anasema inawezekana Zari alimkodi tu mwamba kwa muda kidogo amshtue shtue Chibu Dangote. Unajua kuna chembe chembe fulani hivi kwa Zari ukitizama ni kama bado anahisi yeye na Diamond Platnumz wanaweza kaoana hivi eti au ni mawazo yangu mtazamaji. Lakini anyway, ngoja nirudi kwenye story ya siku leo. Zari the Boss Lady baada ya kuamka asubuhi tu na mapema anaelekea kazini kwake, ana staili mpya ya nywele ambayo umeiona hapo. Hiyo staili bwana, si tulichukulia normal tu, lakini ametamba nayo pia. Staili fulani amesema kwanza mwenyewe amefunguka kwamba unaionaona vipi hiyo staili yake ambayo amekuja nayo sasa hivi? Na amekiri kwamba yeye ni kama enga tu, yani chochote kwenye mwili wake kinakubali. Sasa hivi ukimcheki na muonekano huo ni kama pisi fulani hivi, yani ambayo bado kama ni mtoto basi labda anaye mmoja, lakini ukimtizama Zari bwana yuko na watoto wa kutosha. Ila congratulations kwako mama kwa kujitunza, umejua kutukomesha. Dada zetu mnajifunza nini kutoka kwa Zari the Boss Lady? Is upon you. Inawezekana pia ukawa na majibu yako, lakini sijakataa kwamba wako girls ambao wamejitunza kama Zari the Boss Lady, lakini Zari it's very too much kwa kile ambacho anakifanya, the way ambavyo anajitunza. Mimi pia natamani nikiwa na wife ajitunze namna hii. Leo bwana, nimeguswa sana na mambo mengi kutoka kwa Zari. That's why nimekuwa natoa mifano ambayo pia mimi nawishi kama vile ambavyo nimewish kuona marafiki wa aina hii ambao Zari the Boss Lady yuko nao, au vipi? Lakini pia tusubiri tuone mengine baada ya Valentine Day kupita. Na muonekano mpya wa Zari the Boss Lady, as you can see, yeye amesema anaenjoy na ametamani pia umwambie unamuona vipi, yani kwa muonekano ambao yuko nao sasa hivi. Inawezekana unatamani pia kuandika chochote, sehemu ni moja hapo chini imeandikwa comment, click zeni, zungumza na mimi saa hii kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady. Mimi naitwa Samba, is your cousin, na enjoy sana Leo kumzungumzia Zari the Boss Lady kwa sababu kuna vitu najifunza sana kutokea kwake. Sasa Geros bwana, tuambiane nyie pia mnajifunza vitu gani kutoka kwa mama na mama hapa, kutokana na vile ambavyo amekuwa akijiweka mwenyewe anajitunza na nini. Una dada zako, shangazi zako, pia marafiki zako ambao wameshazaa unawafahamu na unaona vile ambavyo amekuwa na mionekano baada ya kuwa wamejifungua watoto au vipi bwana? Sasa niweke sawa hapo kwa kitu ambacho kinaendelea, lakini pia unaweza ukampongeza Zari the Boss Lady kama huko na jealous pia au vipi? Kwa sababu jealous pia bwana siku zote yenyewe ni kubomoa tu. Sasa kama umefurahishwa na ambavyo vile amejitunza baby mama Zari the Boss Lady mwenyewe ni sawa pia. Naitwa Samba as I told you before. Nitarudi hapa dakika chache pia kutokea saa hii.